Zika. Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia lakini mimi shida yangu nataka wewe uingie huku ili unifundishe vingi.
Mm.
Akanambia wakati ukifika nitakufundisha, ila mimi kunirudisha huko sitaweza.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwa nini tu usirudi mzee? Akanambia hapana, mpaka nilifikia kuacha huwa kuna maumivu anayakumbuka.
Mm.
Nikamwambia maumivu? Akanambia ndio, tumeshazoea tunaua, tunatoa kafara za ndugu, kafara ya mtoto, baba, mama.
Mm.
Hivi hapo kuna zawadi ipi ambayo inaweza kufanya uumie zaidi
Mm.
tofauti na hizo za ndugu?
Mhm.
Akaniambia ni kweli, lakini mimi ya kwangu inaniumiza sana kila nikikumbuka. Ni bora hata angekuwepo nikiwa namuona kwa hali aliyokuwa nayo kuliko hivi.
Mm.
Nikamwambia kwani wewe zawadi yako uliyotoa ilikuwa ni ipi ambayo wewe inakuwa inakuumiza sana?
Eh.
Akanambia bana, mimi hii unaoiona hapa ni list kutoka kwa babu yangu,
Mm.
lakini wakati wa kuombwa nyama nilikuwa na mama yangu. Yeye mama alikuwa ni kilema, mlemavu.
Mlemavu. Okay.
Lakini sikuweza kumuonea huruma na ulemavu aliokuwa nao. Niliona kama vile ananisumbua, ananibana.
Okay.
Basi waliponiomba wale wachawi wenzangu ilibidi nitoe. Lakini sio mamangu alikuwa akilia na kulalamika sana.
Mm.
Ni kitu ambacho kiliniumiza sana. Siku anaondoka mamangu anaenda kuliwa nyama, kuanzia hapa mimi niliamua kuachana na hayo mambo.
Mm.
Ila niliwaambia tu mimi naacha. Mimi kama mimi. Lakini mtakapokuwa mnahitaji msaada wangu mtaniambia.
Mm.
Mimi nilimpa pole.
Mm.
Nilimpa pole maana kweli mtu alikuwa ni mlemavu. Alafu bado tena ukumuonea huruma kwa hali aliyokuwa nayo, kwenda tena kumtoa.
Mm.
Basi akanambia hata wewe hicho unachokitaka kwa sasa hivi siwezi kukubaliana na wewe.
Mm.
Nenda,
Mm.
maana kuna mtu ambaye tayari unataka kuungana naye.
Mm.
Najua kuna mambo mengi sana mnataka kuyafanya. Basi mimi nitakuja kuwa msaada wenu. Basi mzee, nikawa nimetoka pale kwake, nikatoka kwa njia ya kawaida kabisa.
Mm.
Nilipofika kule nje, basi mzee mimi nimeondoka kwa kupepea. Basi nilifika pale kwangu,
Mm.
mke wangu akaniuliza vipi umefanikisha? Nikamwambia yule mzee bado ni mgumu. Ni mgumu haswa. Sasa akaniambia lakini mume wangu shambani vipi?
Mm.
Wale watu umewasahau kuanzia asubuhi.
Eh.
Nikamwambia lakini mke wangu na wewe usingewapikia hata ukawapelekea. Akaniambia bana, mimi leo nimejisikia nimechoka.
Mm.
Lakini uji nilikuwa nimeshaandaa huko hapo.
Mm.
Basi mzee mimi nikawa nimechukua pale yule uji nikawa nimeondoka kwenda shambani. Huwezi kuamini mzee, nilipofika pale, wale watu wangu bana sikuwakuta pale shambani yeye.
Eh. Haukuwakuta?
Yaani siwakuta katika mjumuiko wa sehemu moja kama ninavyokuta siku zote.
Mm.
Yaani wakuta wanazurura zurura ovyo. Maana hakuwepo mtu wa kuwaangalia. Bana nilifanya kazi kuwakusanya.
Okay.
Nilifanya kazi sana.
Aha.
Fanya kazi sana pamoja kuwakusanya. Mpaka wengine wakaenda kujificha kwenye, wameingia kwenye mamiti, yaani kwamba mimi ni wasahau ili baadaye watoke waende.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa mzoefu na yale mambo, basi ilikuwa ni wepesi tu kuwachuma hata kwenye miti mle.
Mm.
Nikawaweka katika kundi lao moja, wakanyosha mstari, tukawa tumeongozana kwenda nyumbani.
Mm.
Basi tumefika nyumbani pale, nikamwambia mke wangu, yani hawa leo hamna kula kabisa yani.
Ehe.
Hamna kula kabisa. Kwa walichokifanya kule hamna kula.
Eh.
Mke wangu ananiambia kwa nini? Nikamwambia wapumbavu sana. Yaani nimekuta shughuli hawafanyi, wamesha zurura zurura.
Mm.
Basi mke wangu akaniambia sawa. Tukawa tumewafungia tu mle ndani na wafungiaga. Lakini mimi nilikaa pale nje. Nilipokaa pale nje,
Eh.
Nafsi yangu ikawa inaniuma sana, nikasema da, hawa ndio wananisaidia kazi, alafu niwashindishe njaa kweli,
Mm.
hata kama amenikosea lakini Nikamwambia mke wangu, hebu wape tu huo uji. Akaniambia mke wangu, ina maana kweli mpaka umefika shambani kule uji uko hapa? Nikamwambia wapumbavu wamenitesa sana kuwakusanya hao, ila wape tu.
Mm. Eh.
Basi aliwamiminia pale kwenye vile vyombo vyao, akawamiminia. Baadaye akafungua mlango akatoka.
Mm.
Wakaja wakachukua ule uji wakanywa. Wakati wanakunywa ule uji, mimi nikamwambia natoka. Mzee ile natoka tu nje hivi. Bana nakutana na yule kijana amekuja.
Mm.
Nikamwambia lakini mbona bado mapema sana wewe? Kijana akaniambia bana, sasa hivi mimi nimeiva. Tena nimeiva vibaya mno.
Mm.
Basi mzee akaanza kunionyesha pale sele za kila aina, anaruka, anafanya hivi, anaachia makombola, anafanya hivi. Nikamwambia pamoja na hayo, asili umeacha? Maana ipo siku kuna mtu atakuja kukosea, tayari utatoa skadi hizo na kumjeruhi.
Mm.
Na hata mimi mwanzoni nilikuwa hivyo. Nikamwambia kitu kama hicho unatakiwa ukiache kabisa. Akanambia hapana, mimi situmii tena kwa hivyo, lakini mimi na jambo langu lingine kabisa.
Ehe.
Nikamwambia sawa, lakini bado mapema sasa. Wenda katulie nyumbani, muda ukifika nitakuita.
Eh.
Akanambia haya sawa.
Ehe.
Basi yule kijana akawa ametoweka pale.
Mm.
Alipokuwa ametoweka pale, mimi moja kwa moja nikaelekea pale kwenye ile mti ambao nilikuwa nishazoea kukaa pale. Nikaa nimekaa pale, nikaa nimejiegemeza pale. Basi mzee, huwezi kuamini kuna ndoto ilinijia pale. Mtu anakimbizwa na watu, wengine wameshika mapanga, wengine marungu, nini. Nilishtuka pale nilipokuwa nimekaa tena nilishtuka kwa kupiga kelele.
Mhm.
Basi mke wangu alitoka ndani mkuku. Fika paka pale vipi? Nikamwambia kuna ndoto nimeota hapa. Hata sijaelewa kwanza. Akanambia ina maana wewe, mimi nikajua umeenda kulala kwenye kilinge.
Eh.
Unakuja kulala hapa nje? Nikamwambia ndio, sikuweza kulala kwenye kilinge. Akaniambia lala kwenye kilinge, mara nyingi utakuwa ulale kwenye kilinge.
Mm.
Unapolala kwenye kilinge na ile mizimu ya mle inakwenda kulinda. Kwa hiyo hata kama kuna ndoto mbaya inakuijia, huwezi kuiota.
Eh. Ndio.
Nikamwambia basi poa. Basi tumekaa pale tumezungumza zungumza pale
Mm.
mpaka majira ya jioni jioni hivi. Siku hiyo nilikuwa na hadi mjini,
Mm.
lakini sikuweza kwenda. Nikamwambia mwanamke kesho inabidi niende mjini maana leo sikwenda.
Mhm.
Basi yule mwanamke akaniambia unaenda kufanya nini? Nikamwambia kuna watu tu huko naenda kuwatibu. Basi nikakaa pale tumezungumza zungumza na mke wangu mpaka giza lilipoingia. Giza lilipoingia,
Ongeza sauti kidogo.
kaa tumezungumza zungumza na mke wangu pale mpaka giza lilipoingia.
Eh.
Giza lilipoingia, nikawa mimi nikamwambia mke wangu, leo mimi sitoki.
Mm.
Akanambia kwa nini? Nikamwambia nahisi kuna watu wabaya wanakuja hapa.
Mm.
Akanambia wakina nani hao? Nikamwambia wapo tu utawaona. Basi yeye mke wangu ilipofika usiku akawa ametoka. Mimi nikawa nimekaa nimetulia pale nyumbani. Nimetulia mpaka majira ya saa 6. Basi nashangaa wanakuja vijana kama 6. Maana pale mimi nilikuwa nimefuga fuga mifugo, mbuzi hawa, ng'ombe nilikuwa nao, na pili nilikuwa nimetengeneza ghala, kwa hiyo chakula nilikuwa nimeweka kingi sana kule ndani.
Mm. Mhm.
Basi mzee wakaja wale wezi pale. Basi
Ndio.
mimi kuna dawa nilichukua tu, nikaa nimenuia pale, nikawa nimepuliza kuelekea kule waliko.
Mm.
Basi mzee, wale vijana walipofika pale, ile dawa ilipoenda kwa watu, maana sio amekaribia pale nyumbani, basi walikuwa ni watu wa kuzunguka tu.
Mm.
Walizunguka sana pale vijana, walizungumza hata kazi iliyokuwa imewaleta wakashindwa kuifanya. Basi mpaka asubuhi ulipokucha pale, mimi nikafungua mlango nikawakuta wale shughuli yao ni ile ile.
Mm. Mm.
Basi mimi nibaki na wacheka pale.
Eh.
Baadaye nikaenda nikaita dawa nyingine nikawapulizia pale. Ndio nikaona sasa akili zao zimerudi zimekaa sawa, kila mmoja anataka ajitambue yuko wapi.
Eh. Ndio.
Wakataka kukimbia, nikamwambia msikimbie. Kwanza mmejua mmekuja saa ngapi hapa? Sasa mbona mnakimbia?
Mhm.
Basi ile mmoja akaanza kutembea, tusamee mzee. Mimi nikamwambia siwezi kuwasamehe, maana adhabu yenu nyinyi ipo.
Mm.
Yule mwingine akasema sisi tuliagizwa tu. Nikamwambia ndio mliagizwa eh? Nani aliyewaagiza huyo? Akatambia bana, sisi tuliagizwa na mzee mmoja wa kijiji cha karibu hapa ndio alituagiza.
Mhm.
Ndio kaagiza mje kufanyeje?
Eh.
Alituagiza tu tuje tuibe mifugo. Kaambia sawa. Basi mzee, nikawa ni maruhusu yameondoka wale vijana baada ya kunitajia yule mtu.
Mm.
Mimi nikamwambia nyinyi nendeni. Wenyewe wakawa wametoka. Mimi nikakaa nikaanza kumtafakari yule mzee. Maana ni mmoja kati ya washirika na yeye ana kikundi chake. Sasa sikujua akawatuma wale kwa niaba ipi labda.
Mm. Mm.
Maana chochote kile ambacho alikuwa anaweza kwangu mimi angesema tu.
Eh.
Maana sisi kwa sisi tunapeana. Mtu mwenzako ana shida, unaenda kwa mtu mwenzako unamuelezea 1 2 3, anakusaidia, mambo yanaisha.
Ndio.
Basi
Mhm.
nikaingia kwenye kilinge changu, nikavaa silaha zangu, nimeondoka.
Eh.
Amfuata yule mzee mpaka kule kwake. Nilipofika nikamkuta yuko kwenye kilinge chake. Nikamuita mzee kwa hasira. Naye katoka akajipanga vile vile.
Mm.
Sikuuliza mzee. Pale pale nikampa kombola.
Mm.
Mpa kombola hivi yule na akapotea. Kupotea papo anaenda kutokea juu ya jiwe na mimi nipo nishatokea tayari. Basi mzee tukawa tumeunganisha mikono, tumeshikana mikono hivi, yani zile skadi zetu zikaanza kukutana ndani ya mikono ile, tukawa tunaendelea kupambana tu pale.
Eh.
Nikamuuliza kwa nini umeagiza wale vijana? Akanambia mimi niliwaagiza nilitaka nijue, je, uwezo wako ni wa kweli? Nikamwambia kwa hiyo uwezo wangu ulikuwa unaona ni labda ni uwezo wa kitoto?
Mm.
Akanambia kwa sababu nguvu niliyompa yule kijana ni nguvu kubwa sana.
Mm.
Sasa basi nimefanya vile kimakusudi ili wewe uje kwangu nikupe agizo.
Mm.
Kuwa naye makini sana yule. Na pili, uendelee kumfundisha na vile ambavyo sijamfundisha.
Mm.
Nikamwambia sasa kama ni hivyo si ungeniita tu? Akanambia hapana. Ndio nifanye hivyo na kwa kukupima wewe.
Ehe.
Nisije nikajikuta yule kijana akaingia sehemu mbaya zaidi, maana yule namjua ni hatari.
Eh.
Nikamwambia sawa. Basi tukawa tumepigana mikono yetu tukawa tumeachiana pale, tukawa tumerudi mpaka chini.
Eh.
Mpaka chini pale mimi nikaokotokota na vitu vyangu vingine pale, nikawa nimepotea.
Eh. Mm.
Nimepotea nimerudi nyumbani.
Mm.
Basi nikakaa nyumbani pale mpaka usiku. Ile usiku
Eh.
tukawa tumeenda kwenye kiwanja kile ambacho tunaweza kukutana kila siku.
Eh.
Tukawa tumeenda. Basi wakati tuko pale
Mm.
watu walikuwa hawajajikusanya wa kutosha muda huo, maana tulifika mapema. Mara nikamuona yule kijana ambao anakuja kila siku usiku, siku nikamtishatisha.
Mm.
Bwana yuko na yule dereva.
Eh.
Lakini safari ilivyokuwa anakuja na maana kama kuna kitu alikuwa nacho. Umeona? Wakafika wakachimbia pale.
Mm.
Baada ya kuchimbia
Ndio.
wakawa wameondoka. Kwa mimi kwa haraka haraka nikawa nimeshajua wamechimbia nini.
Mm.
Basi nimwagiza kijana mmoja akaambia wafuatilia uone wanaelekea wapi.
Mm.
Basi kijana aliwafuata kwenda nao mbali sana akawa karudi. Nikamwambia umejua walikoelekea?
Eh.
Ananiambia ndio. Basi ni vizuri. Nikamuuliza ni wapi?
Aha.
Akawa amenielezea. Basi mimi nikaenda pale kufikia pale chimbua chimbua pale wakafikia.
Eh.
Nikaenda pale mimi na mimi nikamwagia dawa zangu pale. Kwa ile kile alichokuwa amechimbia pale kimezidiwa nguvu na dawa yangu.
Eh.
Kimeungua. Basi baadaye mimi nikachimbua nikakitoa. Basi nilipokishika nilipoangalia
Mm.
nikagundua kabisa kwamba hii ardhi ambayo tunakuja sisi hapa masaa yote
Eh.
ina maana kumbe ni ya familia. Familia inapigana ajili ya kile kiwanja, inataka kuuana ajili ya kile kiwanja. Basi mimi kwangu ile ilikuwa ni jambo dogo sana.
Eh.
Nikaona sasa hii imekaa vizuri, huu uwanja naweza nikaununua mimi nikawa wa kutumia kupitia hii mizozo yao.
Mm.
Basi maana ile dawa ilikuwa imefikia pale na inaonyesha kabisa kwamba kile kiwanja kiuzwe.
Mm.
Kuna maana kuna mmoja na alikuwa anatia ngumu.
Eh.
Basi mimi nikawauliza wale vijana wangu, huyu mwenye kiwanja ni nani? Wakawa wameshanitajia jina, nikawa nishamfahamu. Basi pale pale mzee mimi nikamuita akaja. Nikamtazama kwenye maji, nikamwangalia kimakini zaidi.
Mm.
Basi nikamwambia safari njema.
Ndio.
Basi kweli siku mbili wakaja wakatangaza kile kiwanja wanafanyaje? Wanakiuza.
Eh.
Basi kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakipigia hesabu, basi nikaenda nikakinunua mzee.
Mm.
Nilipokinunua kile kiwanja nikasema sasa hapa ni madam nimenunua hiki, hii ndio himaya yangu hii. Basi mzee, kuna mazindiko mengi sana nilitengeneza pale, ila sije mtu yoyote yule
Mm.
kufika pale wala kufanya lolote lile. Basi vijana wangu nikawa nimewapa uhuru, nikamwambia hapa tunakuja muda wowote na wakati wowote.
Mm.
Basi tukawa tumetoka siku hiyo tumerudi majumbani, hatukuanza kutoka kuelekea sehemu nyingine baada ya kumaliza ile shughuli pale.
Mm.
Basi mzee, mimi wakati nimo ndani nimelala, ile ndoto tena wakati ya kukimbizwa ile ikajirudia tena. Hii ndoto inajirudia tena kwa mara nyingine, shida ni nini? Basi kitandani sikutaka kumwamsha mke wangu, nikawa nitafakari ile ndoto, maana naota ndoto kama hii sio inaashiria kitu hii.
Mm.
Basi baadaye nilikatia tamaa ile ndoto, nikarudi kulala. Nimelala lakini usingizi hauji.
Okay.
Nikakumbuka Mariam nilionana naye na akanambia kwamba anaitwa Rebeka, na hata wakati naenda kwa ule mzee kule nilimuona. Basi chapuchapu nikanyanyuka nikaenda kwenye kilinge kule. Basi mzee nikaanza kumuita Mariam pale. Niliita sana kutokea.
Eh.
Nilipobadilisha jina mara moja tu hivi, basi ile kuita tu Rebeka mzee kweli alitokea.
Eh.
Yaani ile kutokea, yaani ile kwa mara moja tu ni wow, yani mpaka yale maji yale pale nilikuwa namtazamia mle yale maji.
Eh.
Yaani mzee alichemka.
Aha.
Yaani kama vile akafukumia hivi kwenda juu.
Mm.
Mpaka nikarudi nyuma mzee. Nikasema huyu binti mbona amekuwa ni mkali kiasi hiki?
Mm.
Sema basi kesho nitamtafuta. Na ndio maana siku ile tumesalimiana kwa kushikana mikono, nilisikia maumivu ya kuungua. Ina maana kisha kuwa mtata kiasi hiki huyu binti.
Eh.
Na wakati naye alikuwa ni mmoja wa washirika wetu. Kabla mimi sijategemea hata kuingia kwenye kichama huko. Basi mzee, nikarudi ndani.
Mm.
Kufika mke wangu ananiambia, vipi? Umefanikisha ulichokuwa unakifanya? Nikamwambia hapana. Akaniambia mume wangu, huyo binti ni mtata sana.
Mm.
Yaani kama unategemea yule binti kwamba utakuja umfanikisha au muini, unakuwa umesumbuka. Nikamwambia mke wangu, yule binti mimi namjua vizuri na nilishawahi kuishi naye. Nadhani hata baada ya nyuma hapo nishakusimulia story yake.
Eh.
Kwa hiyo naweza nikamudu. Akanambia binti huyo sio binti yule ulikuwa unamjua wewe. Binti huyu paka aliasi kwenye kambi.
Eh.
Yaani binti huyu paka kuasi kwenye kambi sio mchezo, na kwaga maagizo na mama yake. Basi aliponiambia mama yake tu nikamwambia ehe, hapo hapo.
Eh.
Mimi namtaka mama yake na nijue alizikwa wapi.
Eh.
Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia yule mwanamke alinitesa sana. Kwa na mimi nahitaji nikamuone.
Ah.
Akaniambia sasa hata kama ungeenda kumuona ndo kufanyaje? Nikamwambia mimi kwanza begi nataka nimpe. Akaniambia sawa, nitakupeleka. Basi usiku ule mzee tukasafiri.
Mm.
Wakati tuko njiani bado tulipishana wachawi wa aina mbalimbali. Wachawi kila design nakutana nao. Basi tukaenda paka kwenye kaburi la yule mwanamke pale.
Eh.
Tukafika nikatua pale. Nimetua pale.
Mm.
Basi mimi nikaanza kufanya mambo yangu pale. Kamwagia dawa. Nikalizunguka kaburi safari tatu. Nikalizunguka kaburi safari tatu.
Eh.
Basi nilikuwa nakimkia kile, nikaanza kuchapa juu ile kaburi pale huko nikimuita yule mwanamke.
Mm.
Nilichapa huko nikiita.
Eh.
Chapa huko nikiita, nichapa huko nikiita. Baadaye tena nikarudi tena kulizunguka tena kwa mara nyingine tena. Basi mzee,
Mhm.
ilitokea kitu kama vile tetemeko pale. Tetemeko moja kubwa sana, tiki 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 tiki. Basi muda kidogo tu, maana ile kaburi lilikuwa limejengewa hivi, jala kujengea lile.
Mm. Eh.
Basi mzee, ile ufuniko likawa limejipushi pembeni kidogo. Wow. Mara akatoka yule mama kule ndani mpaka juu ya kaburi. Akaniangalia.
Eh.
Aliponiangalia tu hivi, bana, akatoa kama vile viskadi fulani hivi. Basi mimi nikawa nimevifuta tu na kile kifimbo changu pale.
Ndio. Mm.
Nikamwambia mimi sijajia hayo. Kuna baadhi ya vitu nataka nivijue kutoka kwako. Akaniuliza vitu gani? Nikamwambia ndo swali zuri hilo. Nikamwambia wewe, baada ya mimi kukutana na binti yako,
Eh.
kuna vitu vingi sana ulinifanyia. Na wakati ule kuna mtu alikuwa akikutumia. Je,
Mm.
huyo mtu anaweza nikajua ni aina gani? Na wewe ulimtolea wapi?
Mm.
Basi yule mama alionekana kama vile kukasirika, akarudi ndani ya kaburi mle, lile funiko likawa limejifunga.
Eh.
Basi nilijaribu tena kwa mara nyingine tena kumwomba atoke, lakini haikuwa hivyo. Jaribu staili zote za kumuita yule mama, lakini alikataka takata.
Mhm.
Basi mzee, nimejiondokea pale, lakini sikulizika.
Eh.
Nikasema kesho lazima nifanyeje, nirudi.
Okay.
Basi kweli kesho yake ile majira ya saa 12 nikawa nimeenda pale. Basi nilipofika kwenye ile kaburi pale, mimi nianza kuchapa kile kifimbo pale huku nikimuita.
Mm.
Chapa nikimuita, amka twende, amka twende, amka twende.
Eh.
Baadaye ile kaburi lilifunguka. Lilifunguka ile kaburi akatoka. Safari sikutaka kuzungumza naye chochote kile, bali nianza kuongoza njia nifuate nyuma. Basi mzee, wakati tunatembea, si ndio tunakutana na yule mtoto yule aliyekuja mara ya kwanza kulalamika kambini kule. Kutana naye pale. Sasa akataka kunisalimia. Basi nimuonesha ishara ya ku shh. Basi mtu alikaa kimya. Basi mzee, niliendelea na safari yangu. Nimeendelea na safari yangu. Huwezi kuamini. Nimekaribia nyumbani tu hivi. Basi yule mama aligeuka kwa kasi ya hatari sana, akitaka kurudi anakotoka.
Eh.
Basi mzee, nilinyosha kile kimkia nilichokuwa nacho kile, nikaa nimemnyoshia kwamba kumstopisha asirudi.
Ehe.
Lakini bado akawa anang'ang'ania kurudi. Kwa hiyo tukawa kama vile tunashindana hivi.
Mm.
Yaani kama vile mtu umemshika mcheza mpira kama mwenzake yuko mbele anakimbia, basi ukashika jezi anavuta ile jezi kwamba huyu asiende.
Eh. Okay.
Ndio jinsi ilivyokuwa ile mzee. Basi ile skadi yangu nikaa nimeng'ang'aniza pale yule mama asirudi.
Mm.
Basi yule mama alirudi kwa hatari sana, ni kwa kasi ya hatari sana. Basi mzee, nilikuwa namkimbiza humo njiani nikirusha skadi zimnase zinamnasa, lakini mama anazidi kukimbia tu.
Ehe.
Basi kwa wale ambao walikuwa na nguvu za kuniona walikuwa wanaona kile kitu kile kinaendelea nini pale.
Eh.
Basi wengine wakawa wanacheka tu kile walichoona kilichokuwa nakihangaikia pale. Basi mzee, tulikimbiza sana yule mama mpaka maeneo ya makaburini pale. Yule mama alifika kwenye ile kaburi pale, ile funiko la juu likafunguka, akaingia yule mama. Basi safari hii aliporudi, ile funiko baada ya kufunguka, alipoingia halikujifunga.
Mm.
Basi mimi nikaanza kutembea taratibu kusogea pale kwenye ile kaburi, basi nipate kumwangalia kwa mle ndani.
Mm.
Basi mzee, nikapanda mpaka pale kwenye ile kaburi,
Ehe.
nikatupa macho kuangalia kwa ndani kule. Huwezi kuamini mzee, nimkuta yule mama mle ndani kuna joka moja kubwa sana.
Eh.
Alafu yule mama anakuwa kama vile alinyonyesha. Nikamuuliza ndio nini unafanya kwanza, na huyo nyoka unaishi naye vipi?
Mm. Ndio.
Akanambia hutaki kujua. Nikamwambia niambie, na tumeenda mpaka kwangu, kwa nini umekimbia haraka sana kurudi huku? Akaniambia kwa sababu nilisikia sauti ya mtoto wangu analia. Nikamwambia mtoto wako analia? Lakini mtoto wako wewe si yuko kanisani? Akaniambia sikuwa na mtoto mmoja tu.
Eh.
Nikamwambia kwa hiyo ulikuwa na watoto wangapi? Mimi nilikuwa na watoto wawili. Mmoja ndio nilimtoa, ndio yuko huko, kwa hiyo huwa na adhabu ya kumnyonyesha.
Eh.